Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali hapo anazungumzia Young Africans, kocha ambaye anatamba mjini na timu yake mpya kabisa kwenye maganda yake. Hapo anazungumzia kocha ambaye aliweza kutambulishwa na kikosi cha Young Africans, ambapo mchezo wake wa kwanza tu ameweza kuambulia sare. Hapa anazungumzia kocha mpya ambaye amechukua majukumu kutoka kwa Sead Ramovic. Sasa nafikiri ya kwamba pengine Feitoto kurudi kwake kwenye kikosi cha Young Africans pengine kutaweza kuleta hali mpya na nguvu mpya, ambapo leo hii Feitoto ameweza kuthibitisha kutangaza ya kwamba rasmi ni kweli anarudi kwenye kikosi cha Young Africans. Hivi karibuni kuliweza kuibuka taarifa za Feitoto kurudi kwenye kikosi cha Young Africans, watu wakawa wanajiuliza labda pengine ameanza kuzusha hapa na pale, lakini leo hii Feitoto mwenyewe ameweza kufunguka na kusema ya kwamba kile ambacho yeye anakiona na namna ambavyo amefikia mpaka kukubali kurudi Yanga. Nini kimeweza kumfanya Feitoto kurudi Yanga? Nimekusogezea hapo, utakwenda kujua kila kitu na anarudi vipi, mkataba wake unasema vipi, yale yaliyopita hawezi kujirudia, kila kitu ameweza kukiweka wazi kabisa. Sasa mimi nimekusogezea hapa, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia Winner Media, ajua kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zitakuwa zimekupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu, hii hapa ni Winner Media. Ebana, kikosi cha klabu ya Young Africans ambacho kinashiriki mashindano ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na kombe la FA, mambo yanaonekana kutokuwaendea vizuri katika msimu. Ukweli ambao haupingiki ni kwamba Yanga sasa hivi wanapitia nyakati ya mpito, ila ni kwa vile tu bado mambo hayajaweza kuwa mazito zaidi, yani kama vile tunaweza kusema katika safari ya meli bado dhoruba alijaanza kuipiga meli ili kusema ya kwamba hii safari ina makashikashi bado, kwa sababu pengine bado matumaini ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara bado yapo, lakini pengine zikisalia mechi kadhaa tunaweza tukasema ya kwamba hali ya kikosi cha Young Africans ni ngumu. Sasa pengine mashabiki wa Young Africans inaweza ikawatia hamasa wakisikia taarifa hii ambayo ameweza kuisogeza Feitoto juu ya kurudi kwake ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Kumbuka huyu ni mchezaji pendwa kabisa Tanzania. Kwa sasa nafikiri wachezaji mzawa pengine ukitoa kina Mbwana Samatta, nafikiri Feitoto ndio jina pekee ambalo kila shabiki anatamani kuweza kuliona likitua katika timu yake. Anazungumzia Azam ambao wananufaika sasa hivi, Young Africans wakisema arudi, hakuna ambaye atakayeweza kupinga kuhusiana na Feitoto kurudi, lakini akisema aende Simba ndio huko ambako ndoto yao ni mchana kutwa, jioni giza likiingia wanawaza tu namna gani wanampata Feitoto katika kikosi chao. Lakini naweza nikakwambia kwamba Feitoto ni kipenzi cha Watanzania. Sasa unafahamu ya kwamba hivi karibuni nilivyokuambia, issue ya Feitoto imekuwa ni kubwa ya kurudi katika kikosi cha Young Africans, ambapo awali Feitoto aliweza kugombana na uongozi wa Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi Said, ambapo kila mmoja aliweza kushuhudia issue ya Feitoto ambapo ilivyoenda ikawa kubwa kweli kweli, ambapo kila mmoja akasema ya kwamba pengine labda hii ndio sababu ambayo iliweza kumtoa. Na ni kweli sababu ilikuwa ni kutokuelewana katika makubaliano ya kimkataba. Feitoto akitaka kuongeza mkataba katika, hapa nazungumzia pengine aongezewe maslahi, lakini uongozi ukawa kidogo changamoto, hivyo basi akaondoka kwa mambo mengi kweli kweli, mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuingilia akawaambia Yanga wamalizane na kijana kwa sababu Yanga ni kubwa na kijana bado ni mdogo, anahitaji kuweza kuendelea kisoka lake. Lakini tukategemea ndani ya siku mbili tu Young Africans wakamuuza kuelekea kule Azam FC. Sasa Feitoto katika njia ambazo anakwenda kuzipitia, ambapo unaambiwa Feitoto katika nyakati nyingine anarudi ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Inarudije? Iko hivi, taarifa zinaeleza kuwa Feisal Feitoto anarejea Yanga baada ya msimu huu kumalizika, na anarudi kwa kishindo kweli kweli. Hii itakuwa ni neema kwa wananchi. Ikumbukwe ya kwamba Yanga wapo mbioni kufanya dili kubwa, dili zito, dili la pesa nyingi na klabu ya Wydad Casablanca kutoka kule nchini Morocco. Wydad wametua Yanga toka mwanzoni mwa msimu huu, yani tunaweza kusema kwamba toka msimu uliopita wamekuwa wakimendea saini ya, hapa nazungumzia simu nyingine bali ni Clement Mzize, pamoja na hapa nazungumzia simu nyingine bali huyu ni Stephane Aziz Ki, ambapo wamekuwa wakiweza kuwindwa na klabu hiyo na wamekuwa wakiweza kuleta ofa kila kukicha. Young Africans wakaona ofa hizo ni ndogo, lakini kwa ofa hii ambayo wameweza kuitamka ya kuwataka nyota hao wawili, Yanga bila shaka wameweza kuwaomba Wydad kama wako tayari na kufanya dili na Yanga wasubiri msimu umalizike waweze kuwasaini hao nyota wa wawili, ambapo ni Clement Mzize pamoja na Aziz Ki, kwa sababu Yanga inawatumia katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo wakawaomba wamalize kwanza msimu, alafu mwisho siku waweze kutua ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Sasa Feitoto kurudi kwake ni kwa sababu ya kimkakati. Unafahamu ya kwamba Feitoto kwa sasa ni namba 10 pure kabisa, yani hawezi kusema kwamba wakamchezesha sijui namba 6 namba ngapi kama zamani, sasa hivi ni namba 10. Sasa anatua kwenye kikosi cha Young Africans ili kuziba pengo la Aziz Ki ambaye Yanga inamuuza mwisho wa msimu huu kuelekea kule nilikokuambia Wydad Casablanca. Aidha pia klabu ya Yanga imepeleka ofa kwa Azam FC kumtaka pia winga wao, hapa nazungumzia si mwingine bali ni Jibril Sila. Sasa Jibril Sila yeye anakuja pia kuchukua nafasi ya Clement Mzize, kwa sababu anafahamu Clement Mzize anatokea pembeni. Sasa hivi amekuwa akiweza kupata nafasi ya kuweza kutokea pembeni, kwa hiyo anakuja kuziba pengo la hapa nazungumzia Clement Mzize. Kwa nyakati tofauti kumekuwa na taarifa zinazoeleza kuwa klabu ya Yanga kwenye makubaliano ya kuwauza Clement Mzize na Stephane Aziz Ki katika klabu ya Wydad, ambapo ligi ikimalizika. Feitoto anarejea Yanga baada ya kumaliza tofauti yake na rais wa klabu ya Young Africans kama nilivyokuambia mwanzo, ambapo Feitoto alisema ya kwamba kurudi kwake ndani ya kikosi cha Young Africans mpaka pale ambapo pengine injinia atakapoweza kuondoka ndani ya kikosi hicho. Tofauti na hapo yeye hawezi kurudi, lakini baadaye mambo yakaja kawa sawa, kila mmoja akawa na amani na mwisho wa siku Feitoto anarudi kukipiga kwenye kikosi hicho. Vipi, mapokeo yako ni yapi baada ya Feitoto kurudi kwenye kikosi cha Young Africans? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, nami nitakuja kuweza kuyapitia tukiweza kujadili masuala mawili matatu kuhusiana.